Nautaka umaarufu kupitia jina langu. Mama nautaka umaarufu kupitia jina langu. Mama wapo noninunia wapo, mama wapo nonichukia wapo, kweli wapo noninunia wapo, mama wapo nonikopi wapo. Hi mama nautaka umaarufu kupitia jina langu. Hi mama nautaka umaarufu kupitia jina langu. We jamani, ndo mimi fata kidene mswake hiyo mswake.
Ujue muhindi kina Sanideo wenzako wameendelea. Sasa wewe nakwambia hii nyumba ufanye genge, nilikuwa nakusaidia. Mimi maisha yako ni kama nayaona. Uza nyumba fanya genge, au uende uza nyumba kabisa, nenda India kauze kachori.
We naona naongea hujui wate. Mimi ndo mimi tazima hii najua mimi hakuna ambaye hajui mimi fujo na naweza anzisha fujo yote sai.
Ona sasa eti masichini anawaza kuanzisha fujo badala ya waze kuanzisha mtaji apate mahela na mabilioni ya pesa. Yaani masichini anajivunia fujo. Sasa hizo ni akili. Watu wanajivunia PhD, madigiri, wanajivunia fujo. Hizo ni akili au kanda mbili?
We mi naona uko na laana ya wazazi wako eh?
Laana, muwaya ana laana. Muwaya anachanganyikiwa na masomo. Yaani masomo anakuwa mengi kichwani mpaka anachanganyikiwa. Ukimkuta muwaya chizi, huyo itakuwa ni masomo yako mengi akilini. So laana. Wewe unamjua muwaya vizuri wewe.
Iyo mume wangu nakuomba mara moja.
Unakafata nini hapa? Mimi naangalia ugomvi, kaja kufuata nini sijui hapa. Yaani kaja kunifuata mpaka huku. Yaani kama vile nimeipa mimba dunia. Ehe, na wewe nini? Na umejuaje kama niko huku?
Mimi sitaki kusikia hayo. Niambie tunakula nini? Tangu utoe mguu we dalali wewe mpaka sasa hivi sijakuona, sijaona chochote kile. Mwanangu akifa
Afe kwa siku moja, kwani maji yameisha ndani? Sikuwa debe la unga ndani.
Yaani kooni kae mimi nakunywa maji mimi na mwanangu tukae tunakula unga mimi nyoka.
Ujue mwanamke usinichanganye. Yaani mimi ndo kwanza nipo tafuta hela, huyo ndo mteja kakubali, lakini sasa unavyodai kama natembea na figo yako. Yaani jua lenyewe halijazama, fanya kama umefunga.
Sawa, nitafanya kama nimefunga. Haya, hiyo jioni tunafuturu nini? Nataka futari ya tambi na maharage pembeni, tena maharage yenye unga wa baruti.
Unga wa baruti kwenye maharage? Umo tumboni. Umebeba vita au maneno ya Al-Qaeda?
Sitaki kujua, nahisi mwanangu ana damu ya kijeshi.
Sawa, tangulia nyumbani nakuja.
We Yombo, nakuja hapa wewe na mke yako bado napiga kelele mimi, njoo toe teja yako hii. Mimi taki teja hiyo eh. Teja nakuja haribia siku mimi.
Muhindi, tafuta hela. Si kuwa yaribiwi kwa maneno. Haribu siku na enesi tatu au belea.
Habari ndio hiyo. Weka. We jamani.
Hivi umesikia kilichotokea? Yombo kapeleka mteja kule kwenye ile nyumba ambayo watu waga wakai. Huu mwaka wa pili sasa hivi hakuna mtu anayekaa mule ndani.
Ujue nini? Hata kama si ni madalali, kuna hela zingine tu tunaziacha. Yombo kitakuja kimtoke kitu utakuja kuamini.
Mwache kwanza yamkute na nitafurahi kwa sababu mimi kashanidhulumu. Yaani kaenda kuchukua mteja wangu kampeleka kwenye nyumba yangu ambayo nilimpeleka mimi afu ile akachukua yeye. Sasa mbona umeniishia nje? Nataka kuingia ndani nikague nyumba, na nje inaonekana ina mandhari nzuri, na paki magari yangu yote yanatosha hapa. Na inaonesha hii nyumba ina muda mrefu. Hii hapa ni ya kupiga usafi na inaonekana hakuna tajiri aliyekuja kuulizia nyumba tofauti na mimi. Ha, twende ndani ukanionyeshe. Unasema kuingia ndani? Hapana. Mimi siingii ndani. Alafu mlango upo wazi, wewe kaangalie tu, nyumba ipo vizuri ndani, haina mbambamba. Unajua mimi nimeamka asubuhi na kichefuchefu. Nasikia kizungu kikorea korea. Kwa hiyo kaangalie tu nyumba, usijali, mimi niko hapa nje, utakuja kunipa majibu. Basi sawa, acha mimi niingie ndani nakuja kukupa majibu. Sawa. Mbona kimya? Bwana Yombo, nyumba nimeicheki, nyumba iko safi. Nyumba iko safi sana na umesema nyumba ina muda haina watu. Ndiyo, nyumba ni ya muda mrefu, haina watu na ndani itakuwa chafu sana jamani. Pole, najua umepata mavumbi. Mbona ndani nyumba ni safi kama aliyehama akatoa vitu jana. Unasemaje?
Ndio, yani hii sasa ndo nyumba, yani ndani kuko vizuri, hakuna buibui hata mmoja. Hii ndio nyumba ya kiprofesa. Sasa nalipia leo leo, kesho nahamia.
Haya ni makubwa. Mbona achokiongea mbona hakiwezekani? Wengine wakiingia siku hiyo hiyo anatoka mbio. Huyu kapakagua vizuri au kaishia mlangoni? Mbona anasema hakuna tatizo na ndani ni pasafi? Hichi ni kitu ambacho hakiwezekani.
Bwana, naonesha hiyo tatizo lako ni tatizo kubwa sana.
Ndio mganga, ile nyumba ina matatizo. Mimi nataka wapangaji wahamie. Mpangaji akihamia mule akai. Mwaka umeshaenda kukata huu mwaka wa pili. Watu hawaingii ndani, mimi nataka hela. Kwa hiyo nataka kuitengeneza ile nyumba vizuri.
Sawa, wataka watu waingie kwa nyumba yako, lakini waijua shida ya nyumba yako?
Hapana, mimi sijui shida ile nyumba, lakini baba alivyokufa aliniachia mimi kama mlisi.
Sasa nsikize kwa makini. Ile nyumba ya nafsi hizo tatu zinazoisumbua ile nyumba, kwa nimepiga ramli yangu minaona. Kwanza, nafsi ya kwanza ni ya bibi harusi, nafsi ya pili ni ya mtoto wa miaka 16, na nafsi ya tatu ni ya bibi harusi nyingine tena.
Bibi harusi? Una maana gani mganga?
Ebu nsikize kwanza weye. Umeona ile nyumba? Zile nafsi zilizomo mule hazitaki mtu akae ndani mule, au aliyewaweka au aliyewafanyia vile aje aowe ile vitu vilivyomo mule ndani.
Yaani una maana gani? Kwa sababu baba ameshakufa. Sasa baba afufuke ndo aje aoe yale mamizimu yaliyoko mule ndani.
Kwanza mimi hapa nachojiuliza, yamefikaje humo ndani? Ila mli kweli ya lamli yavonionyesha mie ni kweli. Sasa aliyeweka humo ndani ni nani? Ni baba yako au ni nani?
Yaani hapo mimi sijui, ila nachokumbuka babangu mwenyewe alikutwa amekufa juu ya bati ya hiyo nyumba, na sijui alipandaje huko juu.
Basi jua tatizo ni kubwa, na kama mambo yakiendelea kukaa kimya, hakuna vitu vya kufanya kwenye nyumba, basi yatatokea mazito zaidi ya haya.
Ila mganga, tungeondoka tukaenda wote kwanza, ukaenda kuangalia, kwa sababu nimesikia nimepata mteja huko, kwa twende ukaangalia nyumba kwanza iko vipi.
Basi haina shida, basi sawa, tuondoke.
Unajua mimi sielewi. Ameingia ndani, amesema hajaona kitu. Unasemaje wewe? Hajaona kitu? Mimi ulivyonipigia simu ndo nimeamua kuja na mganga ili amalize tatizo, mtu amie. Sasa asija kalipia kaudisha hela, afu unakuja kuja hapo anaambia eti ndani hamna kitu. Hayo ndio maelezo yake, ameingia ndani hajaona kitu.
Unasema we ni mganga, wataka kuingia kwenye nyumba yangu na wataka kununua mimi ili iweje? Nisikize, hapa ndani kuna tatizo, nataka niangalie. Je, latokaje? Tatizo gani mganga? Tatizo gani? Humu hakuna tatizo. We nani kakwambia msomi anarogeka? Nina masters, nina PhD, uchawi utakaa wapi? Kichwa kimejaa mahesabu. Hello, utanikumbuka hivyo? Yani huna range, hauna sare ya taifa, yani IST, alafu niukumbuke kwa lipi? Hapo ukijamba ndamu tupu. Hebu toka bwana. Hii sauti nayosikia naisikia mie au na wewe waisikia? Sauti gani bwana? Simu ya mtu inaita huko.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.